Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa anakimbizwa na watu wabaya, akafika sehemu kukawa kuna shimo, akafanyaje? Akaingia kwenye lile shimo, pango. Alipoingia kwenye ile pango, buibui wakaja wakatanda pale. Walivotanda buibui, manake Allahu subhanahu wa ta'ala akaamrisha wale buibui watengeneze kama vile ni miaka 1000 iliyopita lile shimo alijefanyaje, hajawahi kuingia kiumbe yeyote mle. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa ndani ya pango. Wale maadui waliokuwa wanakuja kumkimbiza ili wamuue, walipofika pale wakasema huyu atakuwa humu, lakini sasa hamna, hawezi akawepo humu wakati buibui wanaonekana hapa ni kama ni miaka 100 hajaingia mtu, kwa sababu eneo ambalo hajaingia mtu linafanyaje, linaonekana. Huo muujiza ukiusema leo utaonekanaje? So utabezwa. Kwa hiyo mimi siwezi kupinga miujiza, sasa mimi naamini Mwenyezi Mungu anaweza akafanya chochote. Yeye ndiye muweza. Wanasema alladhi lahu milki samawati wal ardh. Mimba ilipatikana bila mwanaume. Sasa ndio vitabu vinasema hivyo. Wa isqala Isa bin Maryam ya bani Israil inni wa rasulullahi ilaikum musaddiqin lima baina yadayhi min at-taurati mubashshirun bi rasul yati min ba'di ismu Ahmad. Mwenyezi Mungu anampa Miriam, Mariamu, anamwambia utapata mtoto, ila huyu mtoto hutumii mwanaume. Biology the branch of science, si ndio? Inadiri na vitu viwili biology, viumbe hai wakiwepo watu na wanyama. Na huwezi ukazaa mwanamke bila nini? Bila mbegu za mwanaume. Qur'ani inasema maji machafu. Lakini inawezekanaje sasa? Mariam akatokewa na malaika akamwambia utapata mimba this time, lakini hii mimba sasa hivi upigwi show. Ambia hey, bila show. Ambia hey, itawezekanaje? Mariam anasema mimi ni bikira. Manake bikira ni mwanamke ambaye hajawahi kuingiliwa na mwanaume. Itawezekanaje? Akamwambia lisilowezekana kwa mwanadamu linawezekana kwa Mungu. Sasa haya mambo ya Mungu haya jamani, tusiyabeze sana. Mungu ni muweza wa yote. Mungu anaweza akafanya chochote. Kwa hiyo mimi nafikiri mtumishi wa Mungu asonge mbele tu.
Kupitia hicho hicho watu wamesema kwamba ifike sasa hatua wake wa wachungaji ama wake wa watumishi wafundishwe namna ya kuzungumza, kwa sababu ukiangalia ile ambalo limetokea ni kwa sababu ya mke wake aliweza kutoa huo ushuhuda. Pengine hasa katika muktadha huo huo, wanawake mnaweka na katika fungu lipi hasa katika mahubiri, na watu wakitoka wanasema kwamba hawatakiwi wazungumze katika mambo kama ya katika.
Katika huduma kuna vitu vingi. Mimi sikatai kuna kukosea kwenye huduma. Lakini wakati mwingine kwenye huduma sisi wachungaji huwa kuna maneno tunayazungumza kutia watu moyo. Mtu kaja kanisani anakuambia mchungaji, mimi nikitoka hapa naenda kujiua. Kwa nini? Anakuambia bwana, hela niliyokuwa naitegemea nimezulumiwa, nyumba imeripuka moto. Si unamwambia tu Mungu anakupa gari baada ya wiki mbili. Sema amina. Ah, ndiyo habari, sema amina bwana. Mtu ndo kakufuata bro. Unafikiri yani unavyomwona daktari, unaona wale wanaenda kupata ushauri na kazi ya utumishi wa Mungu ni kama daktari tu. Mtu anakuja yani ndo yani kafika mwisho. Unaona? Yani yuko mwisho kabisa, yuko mwisho. Sasa uwezi ukamwambia kwamba bwana wewe hii issue ilivyo wewe unakufa tu. Hapana. Unamwambia wewe unapona. Yani wewe hii ngoma unapona. Ni kansa kabisa, kaoza, titi lote limeoza. Umwambie unakufa, mwambie unapona. Kwa yako maneno sisi wahubiri huwa tunayaongea. Sawa, ni kwa ajili ya kufanya watu imani zao zifanye zikue, zipande juu. Kwa nielewe.
Inawezekana hata haukuwa ni ukweli, ila ni kuwatia moyo.
Nimesema sasa. Sasa utataka kwenda kuunganisha sasa. Mimi nimesema tu kuna vitu ambavyo waumini wetu huwa inabidi tufanyeje? Tuwape moyo ili wasikate tamaa, ili wasife, ili wasijiue na kadhalika.
Kwa faida tu labda ya waumini na watazamaji pia, wewe ulishawahi kutoa mfano upi ambao pengine hasa ulikuwa ni mkubwa, lakini ukasema ulitoa kwa sababu ya watu kuwanyanyua imani zao, lakini haukuwa ni ukweli? Ushawahi
Kuna dada mmoja alikuja hapa anataka kuwa kiongozi wakati wa Magufuli. Kwa hiyo yule dada akashindwa. Kwa alivyoshindwa kuwa kiongozi, nikamwambia baada ya siku 4 naona rais akikuteua. Kwa hiyo aliondoka na hilo tumaini. Nashukuru Mungu sasa hivi ni mfanyabiashara mkubwa.
Sasa kwa sometimes tukikaa wote anaambiaga hivi, baba, ni kweli Mungu alikuonesha hiyo? Ambia ule muda wewe ushapoteza hela zako ungejiua tu wewe. Kwa hiyo ilibidi nimwambie hivyo. Kwa hiyo wakati mwingine tunawaambia waumini wetu kwa lengo la kujenga, sio kubomoa. Hivyo.
Sawa kabisa. Tupo katika mambo ya uchaguzi. Umeanza na kusema kuhubiria amani iwepo katika taifa letu. Na kiukweli katika engo hiyo ya dini tumeona baadhi ya watumishi, mfano Gwajima jana alikuwa anazungumza kuhusu habari ya makanisa kufunguliwa na kanisa lake pia. Kwako wewe hasa kama mtumishi katika hilo hilo, katika hiyo hiyo engo ya imani pia na makanisa kufunguliwa na kanisa lake hasa especially, neno lako ni lipi?
Swala la Bishop Gwajima nimeiona pia mimi jana. Nilikuwa natoka kanisani nikaiona, kwa nikana naifuatilia huku niko kwenye gari narudi nyumbani. Nafikiri swala la kufungiwa kanisa sio swala zuri. Mimi kama kiongozi wa dini siwezi kufurahishwa kuona kanisa limefanyaje? Kanisa limefungiwa. Hatuna hayo mambo kwanza Tanzania. Wanaofungiwaga makanisa ni wale ambao wanafanya vitu nje ya sheria, wanaleta mambo ya ajabu katika jamii, mara kuogeshana uchi, mara yani kuna vituko vituko vya makanisa vile, mara mimi ni Mungu ndo nimemuumba hadi rais hadi serikali, mara yani kuna vitu vituko. Serikali naona no, hii ni upotoshaji. Lakini kwa kanisa kama la Ufufuo na Uzima, kwa misingi yake, mafundisho yake, waumini waliopo katika taifa letu, kufungiwa ni jambo ambalo hata wewe unashtuka kwamba kuna kitu gani kinachoendelea. Lakini mimi IPM kwa akili yangu, najua mimi sometimes kuna vitu huwa naviangalia kwa upana sana. Katika mambo ya nchi haya kuna mambo mengi sana. Ndio maana mengine mimi naamwaga kukaa kimya kutokana na uelewa ambao ninao mimi. Unajua kwenye nchi linaweza likatokea tu jambo, kuna kitengo kinaitwa kitengo cha propaganda kwenye nchi. Unaweza tu ukaambiwa bwana IPM wewe leo nenda juu ya meza kunya pale. Kwa sababu kuna jambo la kitaifa nitakuwa lifanyike hivi, si ndio? Alafu kuna jambo jingine limetokea tena huku. Sasa badala taifa lisikilize jambo la kitaifa, kuna kuwa na msanii sijui bwana Simba na Yanga chezeni leo. Mnaua huku mnacheza huku. Sasa I'm not sure, yani kuna vitu vingine, yani ninakuwa na maswali mengi, especially Bishop tayari ameshaingia kwenye siasa. Inaibua vitu vingi sana kwenye akili yangu, lakini ndio maana sasa kama mimi kama mtoto, askofu ni mtu mkubwa sana, mimi siwezi kucompete naye. Mimi ni mdogo sana, ni mhubiri mchanga bado. Nimetoka kwenye Uislamu juzi tu, hata sijajua vizuri Biblia. Kwa hiyo nakuwa mgumu sana kucompete naye katika mambo haya. Lakini mambo ya system pia sometimes you never know, labda system imeona nini. Labda imeona sababu alikuwa mbunge, you never know vision yake. Ukiangalia ni Mr. Tanzania, you never know, maybe system iliona okay, you need kiti, you never know. Si ndio? Sasa hivi vitu mimi najizungumzia mimi, sio kama ndio iko hivyo, lakini najizungumzia mimi. Sasa kufunga kanisa tu kawaida kawaida tu ni jambo fulani la kufikirisha sana. Kwa nini kanisa lifungwe? Sasa ukiangalia kiupana kwa mtu ambaye tu unatumia tu akili zako za kwamba okay, ni kanisa tu au kuna labda kuna mapinduzi, maybe kuna revolution, you know, vizuri, ambayo system inaona. Unajua system tunasema kurugenzi ya usalama wa taifa ni jicho la mwisho la nchi. Kwa wale wanachungulia mpaka mwisho, wanajua yani wewe unijui mimi zaidi ya usalama wa taifa, wewe unijui. Usalama wa taifa najua mimi nina michepuko hadi michepuko kama ninayo, lakini ila sina. Lakini nielewe. Nakula nini, navaa nini, nalala wapi, kila kitu wanajua, nimezaliwa wapi hivi, yani wanajua kila kitu. Sasa you never know, labda wameona nini ambapo ngoja tubane, si ndio? Kwa sababu ya kile ambacho wanakiona, mimi sijui. Lakini mimi kama kiongozi wa dini siwezi kufurahishwa kwamba kanisa lifungwe, waumini wahangaike, waende hivi, warudi hivi. So, hakuna mhubiri yote mwenye ana akili timamu anaweza akafurahishwa. Mmoja akasema labda kanisa likifungwa wale waumini watahamia kwako. Sijamuona mimi muumini yoyote wa Gwajima akija kusali kwenye kanisa langu. Kwa hakuna faida yoyote. Zaidi sana kanisa watu wale wanahangaika, watakuwa waabudu. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kufikirisha, kuna mambo mengi ya utata hapo ndani. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo siwezi mimi nikalizungumza moja kwa moja au nikawa msemaji wa moja kwa moja juu ya swala hili, lakini kubwa zaidi naamini serikali yetu hii ni serikali sikivu sana. Sidhani kama inaweza ikafungia kanisa moja kwa moja. Mimi naamini watalifungulia tu ili kanisa. Ni vile tu Mambo mengine yanaenda kwa sheria na kanuni. Viko vitu tu maybe wanamalizia, litafunguliwa. Mimi naamini tu hivyo. Siamini kwamba liweza likafungiwa moja kwa moja na kadhalika. Lakini ni ile pressure sasa ya waumini, pressure ya baba askofu kuona kwamba kwa nini hatusali, kwa nini watu na kadhalika, vitu kama hivyo vinavurugika ndani ya huduma na kadhalika. Yes.
Katika hilo unaweza ukashauri nini hasa sasa, kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi na mwingine anaweza ka take it personal kwa sababu ni swala la imani pia. Ukashauri nini hasa kifanyike sasa hivi?
Sasa katika swala la imani, mimi ninachoweza kushauri watu wawe watulivu, kwa sababu unajua serikali haitishwi, la kwanza. La pili, hakuna mtu aliyewahi, babu yangu mimi aliwahi kuniambia hivi, hakuna mtu aliyewahi kushindana na serikali akashinda. Babu
Ndugu yangu.
yangu alikuwa anavusha pantoni pale Kigamboni, ilikuwa kazi yake kuvusha ile pantoni, mzee Kitwana. Hamna mtu pale feri amjui. Aliniambia hakuna mtu ameshawahi kushindana na serikali akashinda. Kwa hiyo nakuhusia mjukuu wangu, fanya mambo yote usishindane na serikali. Aliniambia hivyo nikiwa nakuwa kabisa. Kwa hiyo isifike hatua tukashindana na serikali, kwa sababu hautoshinda, utaumia tu, kwa sababu hamna aliyewahi kushindana na serikali akashinda. Huwezi kushinda serikali. Kwa hiyo kuna kauli tu za kuzungumza nzuri, naelewa vizuri. Na mimi namuomba Mwenyezi Mungu kupitia press hii kanisa lifunguliwe. Namuomba sana Mwenyezi Mungu ili watu waendelee kuabudu, kusiwe na kauli za utata, huyu anasema hiki, yani kusiwe na hayo mavutano, kwa sababu hayana maana, hayana afya katika taifa. Sisi tunamheshimu Askofu Gwajima, ni askofu wetu, lakini pia tunaiheshimu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hilo ndio kubwa zaidi.